Hapa katika dimba la Benjamin William Mkapa mapema hivi sasa bado mashabiki wa Young Africans wanazidi kujongea jongea taratibu taratibu katika dimba la Benjamin William Mkapa. Mimi nimemkamata Uchebe, twende tukazungumze mawili matatu hapa kuhusiana na mchezo wa leo. Uchebe, uko poa?
Mimi niko njema kama unavyo.
Uzima upo?
Aya. Yaani uzima nilionao leo, kwanza nina furaha kubwa. Hivi mnajua nikiwaambia nina furaha kubwa, kama kuna mtu mwenye furaha basi leo hajaifikia furaha nilionayo mimi Uchebe Yanga.
Unasema?
Kama unaamini kuna watu wana furaha, basi furaha nilionayo mimi Uchebe hakuna mtu anaweza kaifikia kwa siku ya leo.
Furaha ya namna gani hiyo?
Kwanza furaha nilionayo leo kwenda kucheza duru nyingine ya pili na Wiliete Benguela, matajiri wenzetu. Matajiri?
Wenzenu.
Yaani ukizungumzia Angola timu yenye matajiri ya matajiri ndio Wiliete. Umenielewa?
Nakuelewa?
Si hao kina nani Bravo, kina Pedro, hao wanafuata.
Premier de Agosto.
Umenielewa? Kwa hiyo tunazungumza matajiri waliowekeza hela wamewekeza Wiliete.
Bwana, mnataka kwenda kuona mchezo wa namna gani haswa hii leo ndani ya dakika 90 saa 11 pasina shaka si mbali.
Mimi naona game kama tayari tumeshamaliza wana Yanga. Kwa sababu wao wenyewe Wiliete wameshakubali. Wameposti pale. Tunaombeni Yanga msitufunge zaidi ya goli 4. Najua wengi Kifaransa kinawasumbua waandishi. Au nadanganya?
Sio kwamba wao
Wao wameomba Yanga msitufunge zaidi ya goli 4. Wanakili. Wana kwamba Yanga msitufunge zaidi ya goli ngapi?
Kiri. Goli 4.
Goli 4. Kule tuliwachapa 3.
Ndio.
Wewe unaona wao wanaweza kupiga goli 4 hapa.
Natokea si mpira.
Kwa hiyo mimi nawapa tafsiri ya kile Kifaransa walichokiandika pale. Wanaomba Yanga tusifunge zaidi ya goli ngapi?
Goli 4.
Goli 4. Na sisi tunasema shida yetu, tuna shida na milioni 35. Kama tuna shida na milioni 35 ya mama, natakiwa tufikishe goli 7. Inatakiwa tufikishe goli 7, tumwachi. Tutanyoka naye, tutamng'ang'ania kama unavyoona jezi yetu imeandikwa nia. Hii jezi imekuja kwa maana. Kwa hiyo tutawang'ang'ania kweli kweli hawa jamaa. Tutawang'ang'ania kweli kweli hawa jamaa. Hatuwaachi. Umenielewa?
Nakuelewa vizuri, atuache.
Leo hii game nataka niwape siri sasa. Waandishi Chapesa Media, Ngwale, mpo hapa. Hivi mmefuatilia page ya Messi Instagram?
Ya Messi. Huyu Lionel Messi au?
Lionel Messi. Nikisema Lionel Messi watu wanaweza kusema kuna wengine walikujaga hapa akajiita Messi. Umenielewa? Kumbe ni mapaka tu. Umenielewa? Kwa kilugha sisi tunaita mamisi. Umenielewa?
Kuelewa.
Sasa Lionel Messi mtaalamu wa kubeba baranio. Umenielewa? Unamjua CR7 Cristiano Ronaldo sasa hivi anacheza Al Masry. Mnamjua?
Kujua vizuri.
Mnamjua?
Swadakta.
Unamjua Ousmane Dembele pale PSG aliyebeba baranio sasa hivi?
Fundi.
Fundi wa boli, tena miguu yote anatumia.
Kuna mwamba mmoja pia anatokea hapo taifa la Morocco, Hakimi.
Achana na Hakimu sasa. Huko weka break. Naambieje hawa leo? Hawa niliokutajia wamelipia Azam Max na wamepakua app ya Azam kwa ajili ya kuangalia game ya leo. Game kubwa inatazamwa na watu, timu kubwa inafuatiliwa na watu. Leo Ousmane Dembele anafuatilia hii game. Kaangalieni kwenye peji yake. Kama mtashindwa kutafsiri mniambie mimi nitafsiri. Kaangalie page ya Instagram ya Messi. Ameposti nini? Anakuambia today I'm going to watch the Young Africans game against Wiliete Benguela. Cristiano Ronaldo kamfuata Clara Luvanga. Naomba unisaidie kupakua app ya nini? Azam Max, nifuatilie game ya Yanga. Umenielewa?
Nakuelewa vizuri.
Kwa hii game leo ina tension kubwa. Mimi leo hii naomba Azam kwanza, naomba wanichukue wanipeleke. Leo Messi akanione. Leo Ronaldo akanione.
Duniani.
Leo Ousmane Dembele ananiona live duniani. Mashabiki wa Yanga wote leo. Pwa, Azam ikituchukua tu Messi anatuona.
Mko pungufu lakini hapa. Tuone watu.
Wewe nani kakwambia? Wewe nakwambia hivi, ikifika saa 1, saa 11 hapa niulize kwa nini hajawa, kama hakuna full house, niulize mimi Uchebe Yanga.
Leo nakwambia tutajazana. We nani asiyetaka kuona na Lionel Messi? Nani asiyetaka kuonekana?
Fungulia mbwa.
Fungulia mbwa nani? Waulize hao watoto wa vifaranga ndio wanajua fungulia mbwa. Sisi tumezoea kutumia pesa. Umenielewa? Wana Yanga pesa sio shida zetu. Tunatumia pesa tunavyojisikia. Umenielewa?
Kuelewa vizuri.
Tuna enjoy, tunafanya chochote tunachojisikia. That's why leo tukaambia viongozi, hebu jaribu kuliangalia hili kwa upana, kwa ukubwa.
Ndio.
Mechi inaenda mataifa huko. Messi anafuatiliwa na watu wangapi? Leo anaangalia game ya Yanga. Ronaldo anafuatiliwa na watu wangapi? Leo anaangalia game ya nani?
Yeah. Bwana Uchebe, hii jezi bwana nikiitazama naiona nia hapa. Penye nia, hebu tuanzie hapo.
Pana njia. Tumewaambia nia yetu safari hii ni kwenda kubeba taji la klabu bingwa. Nia yetu, nakwambia sisi safari hii wana Yanga tumesema hapa, soma soma kwa sauti.
Soma wewe.
Lengo letu namba moja sisi wana Yanga, na tuna nini?
Mna nini?
Tuna nia ya kwenda kubeba klabu bingwa. Tunabebaje kama hatuna nia? Tunabebaje kama hatuna nia? Sisi tuna nia, tunaenda na uzi wetu wa nia kubeba ubingwa.
Uzi na malengo ya Yanga.
Yeah. Uzi wa malengo, ulikuwa unajua kwamba tukishaanza ligi tunatoa jezi? Wewe ulikuwa unajua?
Watu wanashangaa jezi mbili msimu mmoja.
Nataka niwaambie watu hawakujua. Tuliwaambia mwanzo kabisa, hatukutangaza tunazindua jezi, tunazindua mtoko. Sisi wanayanga tumezoea GSM anatupa burudani kiasi gani? GSM anatupa burudani kiasi gani? Kwenye klabu yetu. Kwa nini vitu vyake tushindwe kusupport? Na kuuliza kwa nini tushindwe kusupport? Katoa mtoko, kwa nini tusisupport?
Ule wa kwanza
Ule ni mtoko. Kama unaenda kwa mkwe nenda nao. Unaenda kanisani, unaenda unafanywa, yani wenyewe je, uzi tu umeshafanywa maombi. Wewe mwenyewe unaonekana umebarikiwa. Umenielewa? Sio unatoa uzi hata msikitini, kanisani uruhusiwi kwenda nao.
Hii ni jezi.
Hii ndio jezi sasa imekuja.
Na ile mara ya kwanza.
Umenielewa? Ule mtoko. Ule mtoko. Umenielewa? Una mkwe, una wajomba, una kina shangazi. Umenielewa? Wanatamani kukuona kijana nashfu nashfu. Umependeza, unaonekana.
Unamuonekana.
Una muonekano. Umenielewa? Yaani kama ulikuwa ni mzee umerudi kuwa kijana. Umenielewa? Ile ndo jezi mtoko uliotoka. Jana tumezindua jezi ya ligi. Sasa ligi ndio inaenda.
Ina tofauti gani na ile ya kwanza? Tofauti yake.
Utofauti upo. Ile ilikuwa na GSM ambaye mtu ametufanya miaka minne tunakuwa mabingwa. Umenielewa? Tunakuwa nini? Tunavaa, ilikuwa na logo ya nini? Ya GSM. Ametu surprise msimu minne na bado anaendelea kutusurprise. Wachezaji wakubwa wanakuwepo ndani ya klabu. Umenielewa? Mabonus yanakuwepo ya kutosha. Wachezaji hawana stress. Leo hii ana jambo lake, tunashindwaje kusupport? Leo sasa tuende tukasupport klabu. Imetoa tena jezi. Umenielewa?
Nakuelewa?
Mpinzani apigi dafu. Jezi yangu hii leo mimi sijui niwaonyeshe.
Nionyeshe.
Kwa vipi? Oda ya kwanza mimi nimepokea kutoka Marekani. Oda ya kwanza.
Sio kama unanifunga hapa.
Sio na kufunga mimi. Post yangu Instagram hamjaiona? Hamjaiona? Kaniambia baba, huo uzi. Huo uzi huo. Huo uzi huo. Oa. Tusitafutiane lawama, nataka huo uzi. Na kuonyesha. Mimi ni oda yangu, yani mtu akaniambia Uchebe nataka huo uzi wa Yanga. Utanisomea wewe. Kaniambia yuko wapi? Soma hapa, amesemaje?
Vipi?
Soma hii hapa, anasema yuko wapi?
Si uko Marekani, si hapo USA.
Soma bendera hii hapa. USA. USA yuko wapi?
Marekani.
Nakuuliza, niambie kama kuna jezi yoyote ambayo ilitoka. Timu yoyote akasema mtu aonyeshe hapa message ya mtu wa Marekani. Hii ndio jezi sasa imeenda, imevuka mipaka, imevuka bara la Afrika. Imeenda kule. Leo hii unashindwaje mwana Yanga? Eti hebu niangalie kwanza. Hebu niangalie.
Unanawiri.
Niende, hebu niambie sasa. Mimi ndo nakuja nyumbani kwako, naambiwa Uchebe Yanga shemeji yako.
Mimi sikubali. Nishukuru sana. Mimi bado.
Mwandishi wa kwanza kuona kichomi. Wewe nikatae mimi kwa shemeji yako wewe? Wewe ngoja kwa muonekano, ngoja sikiliza.
Kisa na mkasa.
Moja jezi nimevaa imekaa kwenye bodi yenyewe.
Unanitafutia maneno sasa.
Moja.
Hapo utanitafuta maneno.
Sikiliza taratibu. Umekuja. Umenielewa?
Hapo unataka kunitafutia maneno Uchebe.
Sio nakutafutia maneno.
Yaani mimi nikupe dada yangu kwa ajili ya jezi.
Nakupa vitu.
Wewe unaweza kunipa mwanao?
Wewe ngoja sikiliza. Ngoja sikiliza. Tia piga mtoko uzi kama huu hapa.
Uzi upi?
Huu wa Yanga. Uone kama mimi sikupi dadangu.
Uchebe, shukrani sana.
Pendeza kama mimi, kama sikupi dadangu.
Shukrani sana Uchebe.
Wewe vipi? Huu ndio uzi. Ukienda kwa mkwe unaheshimika, ukienda kwa wajomba unaheshimika, ukienda kwa kina shangazi sijui binamu unaheshimika. Umenielewa? Popote nenda. Mimi sasa hivi hata niende benki sipangi foleni. Unajua hiyo? Niende benki sipangi?
Foleni. Shukrani sana Uchebe, tukutane baadaye.
Pita tu. Hey.
Hifadhi maneno.
Naambieje kama hao wataalamu wa kuchukua barani wao wanatufuatilia. Wewe ni nani usifuatilie game ya leo?